Mtu mmoja amethibitika kufariki dunia kutokana na mafuriko yaliyolikumba jiji la Dar es Salaam kufuatia mvua zinazonyesha mfululizo kuanzia jana na kusababisha athari mbalimbali ikiwemo maelfu ya watu kuyakimbia makazi yao. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Suleiman Kova, CP Suleiman Kova, akizungumza na Channel 10 kwa njia ya simu asubuhi hii amesema mtu huyo alifariki katika eneo la Buguruni, ambapo ametumia fursa hiyo kutoa tahadhari kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam kuwa makini kutokana na athari za mvua zinazoendelea kunyesha. Kamanda Kova amesema kimsingi hali ni tete katika maeneo mengi ya jiji la Dar es Salaam yakiwemo maeneo ya katikati, na hivyo watu wasio na ulazima wa kutoka ni vyema wakasalia majumbani, hasa ikizingatiwa kuwa barabara zimefurika maji.
Tumeshapoteza maisha ya mtu mmoja, yale ya mafuriko, hizi mvua hizi na mafuriko yake tumeshapoteza maisha ya mtu mmoja anaitwa Shabani Idi, ana umri wa miaka 73. Yeye alipata tatizo la kutumbukia katika mto unaitwa mto Ng'ombe sehemu za Buguruni, na baada ya kutumbukia hapo watu ndugu zake walimtafuta pamoja na jeshi la polisi. Leo asubuhi maiti yake imepatikana. Kwa hiyo tusijaribu kitu ambacho ukijui. Alafu kitu kingine cha tahadhari zaidi ni kwamba tuna tabia ya watu kuchimba mashimo ya vyoo na kuyaacha wazi. Sasa watoto huwa wanatumbukia sana kipindi kama hiki katika mashimo yale ambayo yako wazi, kwa sababu wanapita au wanacheza. Kwa hiyo pia wazazi wawe na makini sana katika kujua mashimo yale yako wapi.